Let me ask you.
Hapana, twende tukaongelea kwa nyumba.
Acha nikuulize.
Ai, mi nimechoka.
Babe. I can't imagine.
Nimechoka.
Acha kwanza nikuulize.
Nimechoka, najua inanichoma like literally.
Jua acha ikuchome. Hiyo si mind kwa sahi.
Ah ah.
Let me ask you. Hmm?
Mm-mm.
After all tumetoka na wewe.
Ndo nasema mbona hadi wa
After vitu zote tumefanya na wewe. You are my sister.
ah ah.
Let us be realistic. Wewe ni sister.
Kuza mkono.
Kufanya nini? Ni vizuri nikuumize for
Si umwambie tu ukweli.
Ah.
truth. Niangalie hapa.
Mm-mm.
Niangalie.
Twende home tuongelee story.
Niangalie.
It's not funny.
Niangalie.
It's not funny.
Niangalie. If you won't tell me the truth, this day you will regret it.
Ah.
Niambie ukweli. Niambie ukweli.
Si nakwambia my real yangu.
I'll slap you. Nitakuslap.
Najua ulikaa ukaona hawa watu ndo watakusaidia.
Aje shwali, aje shwali ma'am.
I think mpaka sasa umejua reason nilikuwa nimekupeleka huko na sikutaka mtu yote ajue. Umejua sasa? Juu at this point mimi hakuna vile ninaweza kusaidia.
We? Aki please, I need you saizi walai, even if it's just hata kama tu like utanipea mahali pa kulala peke yake.
Baya.
Na nikuulize wewe, before you came into her life, alikuwa na mashida zote?
Eh. Ehe. Kuna kitu mlikuwa mnaficha na hii kitu ingemkuta baadaye.
Before you came into her life, hapo anapitia hizo vitu zote.
It's about time pia mimi I stand on my feet mwenyewe, and let me tell you, wacha nikwambie, this won't bring me down. Unaona hivyo venye unataka nikae, I won't live that way.
Wacha kuongea.
Shikilia hivi mimi niangalie motorbike hapa. Mshikilie tu. Unauma na tumbo wapi?
Hebu jaribu kusimama.
Jaribu tu kusimama. Hi guys manze. Nimejaribu mtu nimeflash. Okay, welcome to Kito Smart KE TV. Na kwa sababu naongea sana sababu kuna mambo nataka tuongee hapa. I have tried my best, nimepatana na mama ya Corrine, ule mwenye alikuwa anaitwa mama yake. Just want to talk. Corrine sio mimi, msiniblame ati Kito mbona unampea ongea na huyo mama. She's the one anataka kuongea na yeye. Ni anataka kuongea na yeye, ati anataka tu aambiwe last word kwa sababu since that time hajai ongea na yeye. Tuko tu na mzee hapa, mzee hajaenda. So acha mama, ama ni aje mzee?
Mimi niko hapa tu.
Wewe uko tu hapa na unasema. So this is the number tumepata Corrine. Nataka uongee na yeye kama ile last word akupee, kama mtasort, kama hamtasort. Juu Dani unaona Dani hapatikani, ni kama wameficha Dani. That is the case. Ni kama wameficha Dani. Hello.
Hello?
Ni aje?
Sana.
Okay, ni Kito.
Yeah.
Mamu ulinyamazia wapi? Mimi ni Kito.
Ah, sema nikusikia.
Eh?
Sema.
Okay, mwenye anataka kukuongelesha ndio huyu hapa. Ongea na yeye kidogo.
Nani?
Hello,
Hello?
ma'am.
Ah, Corrine.
Sasa,
Ah, poa.
hello, unanisikia?
Nakusikia vizuri.
Uko aje?
Mimi niko salama.
Uko wapi? Unaweza kuja?
Wapi na kufanya nini?
Aki ma'am, surely. Unajua hata mali niko saizi.
Si mahali uko sahi. Uko wapi?
Na mbona ushikangi hata nikikupigia simu unanikatia simu?
Sasa unaniuliza maswali gani hiyo? Okay, unajua ulikaa ukaona hawa watu ndo watakusaidia.
Aje surely, aje surely ma'am.
I think mpaka sasa umejua reason nilikuwa nimekupeleka huko na sikutaka mtu yote ajue. Umejua sasa? Kwa hivyo
Surely. Sasa hivyo ndivyo naweza niambia for real.
nisikize vizuri. Huko ulienda kwa TV ukaona ndiko kuzuri kwa kusolve mambo zako, wewe enda huko.
Ma'am, surely niko na ball, hata hawezi nisikilia hata huruma. Juu hata I have nobody right now. Kwa kina shosho alinifukuza.
Walikufukuza juu sasa ulifanya nini? The reason sikutaka ujulikane, that was the reason. Sasa wewe haukutaka kusikia, haukutaka kuniuliza, ulikimbia huko kwa TV. Sasa vile ulikimbia huko, wewe kaa huko tu. Juu at this point mimi hakuna vile ninaweza kusaidia.
We? Aki please, I need you saizi walai, even if it's just hata kama tu like Utanipea mahali pa kulala peke yake. Nitajaribu my best at least nipate job, ni hata kama like
Hiyo yote unasema nilikuwa nimefikiria kitambo,
nitajaribu kutafuta job tu, nahitaji tu mahali pa kulala.
lakini wewe ukaona ni vizuri ufanye vile ulifanya. Hapana. Okay, right now, unaona ule Mary ulisema Mary alikuambia ilikufanyia, I think sasa anaweza kuwa of help. Enda kwake, vile anajua mimi si mama, vile alijua mimi sio mama yangu.
Habari mama, habari mama,
Salama.
habari.
Nzuri.
Mbona unaongelesha msichana huyu kali hivyo na mahali yako hajakaa vizuri, ako na shida nyingi, mambo mingi anahitaji afanyiwe. Mbona una huruma
Unaongea kuhusu mama, wewe ni nani?
eh?
Wewe ndio nani?
Mimi ni mpita njia nikamkuta mahali ambaye alikuwa amelala, mahali ambaye si pazuri.
Na sasa mahali si pazuri. Kama umeficha wacha akae hapo.
Nikaamua tumtafutie usaidizi ili akae kwa njia inayofaa. Na mbona sasa wewe umekuwa mkali, badala umshikilie akae vizuri mama
Hata anajua sababu nimekuwa mkali, si ati hajui.
eh?
Na hizi vitu zote huko kote anazurura anazurura anazurura.
Okay, jambo ikitokea inatafuta hiyo njia ya kuitengeneza ikuwe sawa, lakini si kuwa mkali.
Yeye aliona njia yake, yeye aliona njia yake nzuri ni kuenda kwa chief.
Mam, nilikufanyia nini? Mam, nilikufanyia nini? Mam, nilikufanyia nini?
Kwanza before uende huko kwa, I don't know,
Hapana, nilikufanyia nini? This is not reason enough for you to do this to me. Nilikufanyia nini?
which reason now? Unajua kwanza vile umefanya. You know, going public imekuwa issue hata kwa mwenyewe. You know that?
Si pia Dan,
Jana amefanya nini?
Okay.
si tulikuwa na Dan, surely.
Okay. Mamu nikuulize, mamu nikuulize.
Asema.
Okay, mi ni Kitoo. Mamu, huyu mtoto, okay, we ulisema ulimuadopt, si ni ukweli?
Yeah, anashika sasa.
Lakini according to the condition ya anapitia, wewe hebu nikuulize, do you think that you are doing good? Si kwa ubaya.
Na nikuulize wewe, before you came into her life, alikuwa na mashida zote?
Eh. Ehe. Kuna kitu mlikuwa mnaficha na hii kitu ingemkuta baadaye.
Before you came into her life, hapo anapitia hizo vitu zote.
So kumaanisha kuna venye mimi kuna siri yenu nimetoa yenye haikufaa itolewe, si ndio?
Hata sio yetu peke yake.
So what do you mean?
Kama unajua kile umefanya, okay. Yeye mbona unajua kuna vitu zingine mnafanya tu.
So nikuulize.
Unajua kabla mkimbilie kupeleka vitu sijui ziende viral, sijui ziende wapi, sijui zifanye nini, mnafaa kuwa kwanza mnachunguza ni nini inaendelea kabla mchukue hizo hatua mnachukua.
Aya, sasa wewe tuambie ni nini inaendelea. Tuambie ni nini inaendelea.
Mbona niwaambie, na nilisikia kuna mtu alikuwa ananitafuta.
Sasa wewe tafutwa na watu wako, but the best thing, try to help this girl bana.
Nao si uko na yeye, si ulitaka au uliniambia ulitaka kumsaidia.
Okay, so in short haumtaki.
Na wakati ako na shida anakuja kwako wewe.
Okay, so in short haumtaki.
Sasa mimi nitamtaka.
Juliambiwa maanti wamfukuze kwenye alikuwa anakaa Ruiru. So ulimwambia ukaletea Dani kazini yake aishi na yeye, kazini yake aishi na yeye ndo usikae na yeye kwa nyumba, si ndio?
Sasa hizo vitu zote hizo unaniambia, na kwanza hao maanti walimfukuza ndio sasa ndio walijua ako huko, hawako wanajua ako wapi.
Eh. Hawako wanajua ako wapi, si ndio?
Hawako wanajua ako wapi. Na hiyo ndio maana nilikuwa nimeficha huko.
Eh.
So vile wewe ulimpeleka sijui wapi, sijui ameona, hata mimi mwenyewe sasa sina hata amani. Leave alone yeye kukuja kuniambia zile dawa.
Eh.
So vitu zenye amefanya zikafanyika ni mingi sana.
So amefanya vitu mingi zimekuja kujulikana zenye hamkuwa mnataka zijulikane, si ndio?
Hata si kujulikana in a way yenye haingekuwa, hata in a way yenye itakuwa hata mzuri.
Eh.
Yes.
So what is your help to this girl?
Now how can I help her?
Ongea naye. Mimi hata.
Mam, mam,
Unataka
mimi nimekusikia. Unaona hivyo vile unaongea? Hata pia mimi enough is enough. Sitashinda nikiwabembeleza juu hata mimi sijui makosa yenye nimefanya, mbona mnanitreat hivi? But ni sawa. Wacha nikae maisha yangu. It's okay. Sitashinda juu hata mimi mwenyewe sijui nilifanya makosa gani.
sasa wewe hata kama unajua kuna vitu zingine
Hapana, hapana mama, ni sawa, nimeitikia, nimekubali, you don't want me, ni sawa. Sitashinda hata sitakupigia simu tena. Let me just live my life.
I will be glad.
I'm grateful for everything. Nashukuru kila kitu yenye ulinifanyia. It's about time pia mimi I stand on my feet mwenyewe, and let me tell you, wacha nikwambie, this won't bring me down. Unaona hivyo venye unataka nikae, I won't live that way.
Hebu wacha kuongea hivyo vile unaongea juu unajua
Hapana, nakwambia this won't bring me down.
kama ungekuwa
Niko na mtoi na huyu mtoi, imagine I will work hard mi mwenyewe, nitamkulisha, nitamtafutia mahali pa kulala, and imagine things will work out for me and not against me. We ni sawa.
nitafurahia ukifanya hivyo.
Mam. Mam.
Sema.
Dani ako wapi?
Nitajuaje mtu mzima mahali yuko mimi?
Mama, are you okay? Mama, yani wewe nikuulize. Tuseme sasa ni wewe, ni uko kwa hii situation na unataka usaidizi. Na ungefeel aje?
Kuhusu nini?
Kitu unaongea.
Ungefeel aje?
Sikiza nikwambie.
Eh?
Vile ulinichukua kasema unataka kujua ukweli, fuatilia hiyo ukweli mpaka uijue.
Eh.
Hata mimi ningependa uijue.
Ungependa niijue, si ndio?
Fuatilia tu. Sasa mimi mwenyewe mnanisumbua sasa, imekuwa sasa mimi mwenyewe mnanisumbua, hata mwenyewe sina amani.
Kitu achana na yeye.
Do you understand?
Mhm.
Sasa hiyo ukweli ulitaka mwanze kutafuta, malizieni.
Mhm.
Achana na yeye.
Nimalizie.
Sasa the game, malizia.
I started the game, nimalizie.
Malizia.
So you have shown the true, now you have shown the true colors that maybe you are not there or not supportive to this girl again, si ndio?
Kwa sababu sasa listen and listen good.
Eh?
Unajua kusupport mtoto wa miaka 20 ni kusema nini wewe?
Na mimba ya mtoto wako?
Mtoto wangu yupi?
Eh, mimba ya mtoto wako?
Mimi mambo ya mimba ile siku waliambiana na akasema hataki ndani, sijui nini, sijui akipata kitani, sijui kitu. Mimi hapo mimi siko.
Hauko.
So watafutana na Dan wakitaka wale I don't know, unajua sasa hivi imefika.
Mm.
Imefika nimesema hao sio watoto na hawatakula kitu.
Eh. Sawa, mwambie last word. She's here now. Just tell her the last word. Wacha tu kuambia last word.
Hakuna.
Mimi sina last word.
Mom, I'll survive this. Umenisikia? I'll survive this. Unaona kama mna expect like nita give up, I won't give up.
Tukiwa na nani?
I will not.
Na katoto, before you open your mouth and talk shit and nonsense. Kaa chini anafikiria kwanza. Hii inafanya nini? Na mbona kulienda?
Nafikiria nini? Mimi mwenyewe sijui hadi napanishiwa makosa gani.
Nikwambia hivi, mbona kukaenda hivi? So kwa sababu umekimbilia, malizieni huku.
It's okay. Ni sawa. Sitakusumbua tena, ni sawa. Bye.
Okay, mom.
Utafanya vizuri.
Mom.
Sema.
Si tumesema thank you. Sawa.
For what?
Eh, si tumeshukuru kwa ile usaidizi yote ulisaidia Corrine, let's say thank you and we appreciate cause yeye pia ni binadamu na ipo siku, sawa?
Ya nini?
E, ipo siku mamu, kwa sababu ya, ipo siku.
Unajua nyinyi mnachukulia tu maneno mahali mmepata, you don't know the reason, hamjui ilianza aje, hamjui kunaenda aje, mnachukulia vitu mnaanza kupeleka kila mahali mnataka. Now listen.
Ah.
Vile umechukua hivyo ukataka kujua ukweli. Endelea
Lakini mamu, mimi I have tried my best. Nimekuelezea tuongee kama watu wazima, tuongee behind the cameras, tuongee. Umekataa, hata uonekani, hupatikani.
Okay, if you talk
Ndio huyo saa hizi umewaseparate, saa hii hana simu, hana chochote, ako tu.
nisikize vizuri. Nisikize. If you want it behind the cameras, well and good.
God,
Na kama ningejua hata siku ya kwanza singejaribu kukuja hapo.
what is all this even happening?
Hey.
Umenisikia?
Au ungekuja?
Kama ningejua kitu itaenda hivi hata mimi mwenyewe singekuja, wangekaa tu vile walikuwa wanakaa.
Acha na kitu.
Hey. Mama, unafanya hata mimi mpaka penye niko
Unafanya nini?
yani nashindwa if who mother are you? Wewe ni mother, mama wa aina gani?
One day, one time utakuja kujua hii mama aina gani.
We.
Okay, unataka nifanye nini mimi? Nenda ukipitana nao kwa TV, nikiwaambia kuja rudi fanya, usifanye. Na tena hao walifukuza.
Hao ndio nilikuwa naficha kutoka kwa wenyewe. So nyinyi mlienda kujiandika kwa TV kila mahali, kila mahali ndio imefanyika. Kwa hivyo hata hiyo uko nataka kujua, fuata inaweza msaidia.
Sawa sawa mama.
Sawa.
Mi penye nasema penye uko Mungu akubariki tu, sababu hatutakuwa na, wacha tu Mungu akubariki penye uko, sawa?
Sina shida, mimi niko sawa.
Mungu akubariki wherever you are manze. Hatutakulazimisha. Maybe umemsaidia penye umefikia, hapo ndo mwisho wako, ilifaa umsaidie. Wacha tuachie hapo na penye tunasema Mungu tu akubariki penye uko na Mungu azidi kukufanikisha na kufanikisha na mtoto wako Dani, sawa? Juu hata saa hii umemficha, Mungu azidi kukubariki na yeye, sawa?
Lakini
Eh?
tunapita mimi na tunapita wapi?
Wacha Mungu tu aendelee kuku
Mambo yao ya mapenzi vile walianza wamalizie huko.
Yeah.
Mimi hiyo na nikamfuta.
Okay, sawa sawa. Sawa mam. Mi sina, hakuna haja nikulazimishe. You are just a human being and no need. Corrine, are you okay with that? Nikate simu. Nikate tu simu. Sawa mam. Bye bye. Mungu akubariki. Corrine, una feel aje?
Sifeel poa.
Au feel poa?
Naumwa na tumbo.
No mwana tumbo. Sasa huyu msichana. No mwana tumbo Corrine.
Sisikii poa kitu.
Tutafanya aje ndugu yangu? Corrine tulia tu. Nani tulia, Corrine tulia.
Naumwa na
Mzee, huyu msichana tutamsaidia aje? Anasema anaumwa na tumbo. Corrine wacha kuumia. Mama amekuambia aje?
Achana, achana.
Tuachane naye. Tufanye aje? Anaumwa na tumbo mzee.
Tumshike tupeleke kwa nini, kwa hospitali.
Sasa tutampeleka aje? Ama niangalie motorbike?
Tafuta motorbike, mshike, tumshikilie, shikilia hapo, tutafuta motorbike tupeleke kwa hospitali.
Wewe mshikilie, mshikilie mimi niangalie motorbike hapa. Mshikilie tu. Unaumwa na tumbo wapi?
Hebu jaribu kusimama.
Jaribu tu kusimama, jaribu tu kusimama.
Jaribu kusimama.
Kwa nini jaribu kusimama? Jaribu tu kusimama.
Jaribu kusimama.
Tuangalie mzee mshikie hivi niangalie motorbike. Mshikie tu hivi niangalie motorbike. Hapo tunaweza pata motorbike.
Sasa ukienda hospitali utatibiwa na utapata nafuu. Jikase, jikase tu, jikase tu.
Sasa hapa nitatoa wapi mtu wa motorbike?
Nilipaa,
Kama tungoje tu zinapita hapa.
Tafuta tu motorbike yoyote.
Hapa straight hapa.
nilipaa.
Eh? Sasa motorbike ni kama niangalie hizi zenye zinapita.
Eh? Wacha tu, motorbike inakuja, hizi zote zinapita tu.
Nani tushikilie tu? Nani hebu chukua nini zako?
Jikase, jisikilie tu, jisikilie tu.
Chukua tu nguo zako kwa
Chukua bag.
Nataka kukaa chini.
Hmm?
Nataka kukaa chini.
Hapana, hapana, ngojea motorbike.
Nataka.
Ngojea, ngojea, motorbike inakuja, motorbike inakuja.
Tuone tu zenye zinapita hizi kwa barabara.
Hmm?
Niaje bro? Niaje? Kidogo tu. Kuja ukalia. Bro, si unibebe huyu. Muende na huyu. Muende na huyu.
Kwa hospitali.
Mpaka sikaa na yeye. Kaa tu na yeye muende. Mpeleke kuchukua vitu zake. Kaeni na yeye muende.
Kanyaga hapo.
Maka, mpeleke sawa. Sawa. Bro, naangusha hivi. My people, mimi wacha tu hao waende na huyu brother yangu. This is my new director mwenye anafanya na yeye. Let them go, ampeleke kwenye wanaenda. So wakifika huko ndo nijue itakuwaje, mimi niwafuate. Mzee nishikie hii kidogo. Ndo mimi niwafuate. Let them go, wacha tu waende. Wacha tu waende sababu mimi sijui itakuwaje, but wacha tu waende sababu mzee, umeona huyu mama akiwa mama mzuri?
Mwenye huyu mtoto si mama mzuri, huyo mama tena anaongea vibaya, hana huruma na mtoto, na mtoto ni kitu inafaa kutunzwa vizuri, kwa sababu ndio iko na kesho yako ya baadaye. Sasa ukiachilia mtoto mahali kama hapa, hiyo haifai.
Wacha tu waende. Wacha waende na yeye wampeleke kwenye watampeleka. Mzee, mimi nimeshukuru.
Asante sana kwa hayo.
Mzee, be blessed. Mungu akubariki na azidi kukubariki kwa sababu kama haungenipigia simu sijui ningempata aje.
Si unaona sasa nimekuta msichana hapa wa rika ya mtoto ya rika yangu amelala kwa bridge. Unajua hiyo si ungwana kweli?
Au si ungwana mzee.
Si ungwana, inafaa tunzwe. Na huyu mama tena baada ya kuongea vizuri, ni mama ananung'unika na yake.
Imagine.
Just imagine.
Imagine.
Wacha apelekwe hospitali apate matibabu ya hiyo magonjwa yakuje.
Babu ya hiyo nini baridi hata maybe hata ako na baridi baridi mtoke. So my people, mimi nimesema thank you, I've been here with this mzee na wameenda na director wangu amempeleka hivyo, wacha waende kwenye watafika.
Asante kwa hayo.
We are trying to record ourselves. So mimi nimesema tufanye hivi, if you have something to support manze, namba yangu iko pale, tuchukulie nani nyumba, tuchukulie Corrine nyumba akae maisha yake, chakula tutanunua, hata mimi nikipata kitu kidogo kwa mwezi I will be supporting. Na waomba tu, so tusifanye aje, tusimwachilie huyu mzee tu, acha pia mimi nichukue pikipiki niwafuate juu amekuwa analia tumbo, nione maybe what is going on. I don't know. But kwa wale wamesimama na sisi, be blessed wherever you are. Na wenye watazidi kusimama na mimi, namba iko tu pale, tutamchukulia nyumba na tutarekodi nyumba yake kwenye ako pati. Hatutaonyesha kwa sababu ya security purposes. Tutaonyesha tu ndani ya nyumba, lakini hawatajua ako wapi. Mimi nimesema thank you. Tupatane next time manze. Bye bye.